Wanafunzi mkoani Morogoro wameiomba serikali kuwachukulia hatua baadhi ya madereva na makondakta wa daladala kwa kukataa kuwaruhusu kupanda kwenye gari, wakidai kuwa nauli wanayotoa ni ndogo kulinganisha na nauli wanayolipa watu wazima. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wanafunzi hao wamesema mara kadhaa sasa wamekuwa wakiachwa katika vituo vya daladala pindi wanapokwenda na kutoka shuleni, jambo ambalo linawalazimu kusimama kwa muda mrefu kituoni hadi majira ya jioni, na pia ni hatari kwa usalama wa maisha yao.
Kwa jina naitwa Feidhat Yasini na tunasoma katika shule ya msingi Msamvu A. Changamoto tunayopata katika tunapanda magari, makonda wanatukataa. Wanatukataa kwa sababu kunaweza tukapanda magari, tukipanda kwenye gari kunawezekana kukaa kuna siti, wanakataza tusikae kwa sababu sisi ni watoto. Na kuna kipindi tunataka kupanda magari wanatuzuia, wanatukataa. Tukataa na sisi kwa sababu ya nauli zetu. Ilikuwa ni asubuhi, nimefika kituoni, nataka kupanda gari, magari yanatukataa na kusukuma, sogea kwanza aje mtu mzima apande, wanakusukuma. Kwa kupata magari asubuhi ni kubahatisha bahatisha tu. Tunawaomba tusaidie, kama tuwaulize kwa sababu gani wanatukataa, na sisi wenyewe ni binadamu kama wao, tunataka tupande magari kama wao.
Kwa majina naitwa Sabina Yusufu Idi. Sisi ni wanafunzi wa shule ya msingi Msamvu A. Wanafunzi tunapata shida katika magari ya mkundi. Kama hivi wanafunzi tunasimama hapa katika kituo, magari ya mkundi mara nyingi yanapita na kutukataa. Anakataa kutuchukua hapa kituoni. Ukiwa hauna nauli, kuna wengine wanaweza kukupandisha na wengine wanaweza kukukataa.
Naitwa Adija Waziri, nakaa mtaa Msamvu Mkwajuni. Changamoto ya hapa kuhusu watoto, kuna changamoto kubwa sana. Watoto wanapata shida usafiri, umenielewa eh? Unakuta mpaka saa 1 watoto wapo, magari yanawakataa kuwapakia. Mimi naona serikali tu iwasaidie hao watoto, wanateseka sana. Watoto saa 2 hawajaenda majumbani, umenielewa eh? Kwa hiyo ndio hivyo.
Jina naitwa Michael Joseph Daniel, mkuu wa shule Msamvu. Kuhusu usafiri kwa wanafunzi ni changamoto. Changamoto inakuja pale ambapo mtoto anakuwa ameamka saa 11 kaamshwa au saa 12 na ameandaliwa na mzazi wake, lakini bado kuchelewa shuleni kuko pale pale. Sababu gani zinasababisha mtoto akachelewa shuleni wakati huo huo aliwahi kuamka na kuandaliwa? Ni kwamba chombo cha usafiri anaweza akawa ni yeye peke yake amefika kwenye kituo cha gari. Sasa kondakta na dereva hawezi wakamsafirisha yeye akiwa peke yake. Ni lazima watakaa wasubiri abiria wengine waweze kufika mahali pale na wapande basi ili yeye asipate hasara kama mfanyabiashara. Unaweza ukakuta kwamba umewatawanyisha saa 8 hapa shuleni na nusu kulingana na ratiba au saa 9. Lakini unaweza ukaenda mjini kama mtu mzima kwenye shughuli zako, ila wakati wa kurudi unakwenda, kwa mfano mimi nakaa Kionda, unakuta watoto bado wapo hapa hapa na giza linaingia. Ni kwa nini? Kwa sababu vyombo vya usafiri vimekuwa vikichagua abiria. Sisi kama sisi, jitihada zetu huwa ni kukaa na makondakta na madereva kwamba jamani, kweli ni kupeleka gari kwa hasara, basi utaratibu wenu muuzingatie. Kama unakuta umeacha wanafunzi kadhaa ili kubalansi wakubwa na wadogo, basi hakikisha unarudi tena kufanya hivyo ili watoto hawa waweze kufika haraka nyumbani.
Angu nafahamika Mohamed Isa Lugongo, ni makamu mwenyekiti wa daladala mkoa wa Morogoro. Kiukweli hawa watoto wana kawaida ya kuchagua magari. Yaani kwamba kuna aina ya magari wao ndio wanapenda nini? Kupanda. Unaweza ukawaambia bwana gari hapa, wanakukimbia. Na mimi mara nyingi huwa sipendagi kuona watoto wakikaa ile eneo la masika. Huwa nashindikiza watoke kwa sababu ameshatoka shuleni mapema, anafika hapa, wao wana kawaida kucheza, watanunua pipi, wataenda huku maeneo mengi, huwa wanatembea kwa ajili ya kucheza. Lakini wanapofika nyumbani unakuta wanalalamika kwa wazazi kwamba sisi tumechelewa, usafiri ni wa shida, mara magari yanatukataa. Ili jambo halijawa la kweli.
Kwa majina ninaitwa Deogratias George Mhangilwa, ni afisa leseni LATRA Morogoro, na kama mlivyokuwa mmeniuliza hapo awali kwamba kuna changamoto imetokea ya wanafunzi kuwa wanaachwa na magari Nasema magari yanayotoa huduma ya kusafirisha abiria. Mimi kama afisa leseni, ni kweli hiyo changamoto imetokea, lakini sisi kama mamlaka kuna hatua tumeshazichukua za kuweza kukabiliana na hiyo changamoto. Na upande wa changamoto hiyo tunaweza tukaizungumzia ni pande mbili inaweza kusababisha hiyo changamoto kutokea. Na hiyo changamoto inasababishwa na vitu viwili. Sababu ya kwanza ni madereva na makondakta, lakini pia sababu ya pili ni wanafunzi wenyewe. Kumekuwa na tabia, tukianza upande huu wa wanafunzi wenyewe, wa kuchagua magari ya kupanda, hasa wanafunzi wa sekondari. Utakuta mwanafunzi akiona kwamba gari haina leseni, haina mziki, basi anaona hiyo gari haimfai. Lakini pia sababu nyingine inasababishwa na makondakta kuchagua abiria wa kupakia. Hawa abiria wadogo wadogo tunasema wanafunzi wanapenda kuwaita chenga. Chenga maana yake ni watu wasiokuwa na faida katika upande wa mapato yao. Na changamoto hiyo kweli imejitokeza, lakini sisi kama maafisa tumeendelea kulitatua na kulichukulia hatua. Na mara nyingi tumeanza kuwa katika maeneo ya kupakia abiria, especially tunasema yale maeneo ya Msamvu shule, ndio huwa changamoto hiyo inatokea, lakini pia na mjini kati baadhi ya vituo. Kwa hiyo hatua tulioichukua ni kuhakikisha kwamba tunasimamia hilo zoezi. Lakini endapo itabainika mzazi umeona kitu kama hicho, tunapenda pia ututaarifu sisi LATRA, utujulishe kwa kuishika namba ya gari husika. Ukituletea namba ya gari husika, tutaweza kuwaita wahusika wa gari hiyo na kuweza kuwachukulia hatua. Na kitu kingine pia tumeweza kukifanya kwa ajili ya kutatua changamoto hii, ikiwa ni pamoja, hii ni faida ya wote, kwamba kuna ruti mpya ambazo zitaanza kuanzia Jumatatu. Ruti hiyo mpya itaanzia hospitali kubwa kwenda maeneo tofauti tofauti ya mji wa Morogoro, ikiwepo pamoja na Mkundi, Azimio, Manyuki. Lengo la kusogeza huduma katika eneo la hospitali ni pamoja na kuwahudumia wanafunzi waliopo wanaozunguka tunasema eneo hilo. Tunajua eneo hilo kuna shule tofauti tofauti ikiwepo Morogoro Sekondari, ikiwepo pia Mchikichini, Ubungo, kuna Kigurunyembe, kuna Forest Hill. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kupunguza changamoto wanayokabiliana nayo. Lakini pia nitoe rai kwa wanafunzi wasichague magari. Gari unayoikuta na unapata nafasi, basi panda uweze kuwahi nyumbani, kwa sababu kinachokufikisha nyumbani sio muziki, lakini usafiri husika ndio unaokufikisha nyumbani.
Lydia Molel, Mwananchi Digital, Morogoro.